Ripoti zinadai kwamba viongozi wa Qatar wamewatimua Hamas na hawatakiwi kuwepo tena nchini humo. Mtandao wa habari wa lugha ya Kiebrania wa Kan umedai kuwa Qatar imewatimua viongozi wa Hamas. Qatar imewaambia viongozi wa Hamas kwamba hawatakiwi tena katika nchi hiyo ya Ghuba ya Uajemi. Mtandao huo umedai uamuzi huo wa serikali ya Doha umefikishwa kwa viongozi wa Hamas katika siku za hivi karibuni. Imedaiwa kuwa baadhi ya maseneta wa chama cha Republican nchini Marekani wiki hii waliandikia barua serikali ya Biden kuiomba ibadilishe sera yake ya kuhusiana na Qatar. Wakiongozwa na maseneta Roger Wicker na Jim Risch ambao ni wajumbe waandamizi katika kamati ya Seneti za huduma za silaha na masuala ya kigeni, maseneta hao 12 wamesema ni wakati mwafaka wa kuzizuia mali za viongozi wa Hamas wanaoishi Qatar na kiongozi mwandamizi wa harakati hiyo Khalid Mashal kuchukuliwa hatua za kisheria. Sehemu moja ya barua ya maseneta hao inasema kuishinda Hamas kuna karibia kufikiwa na kuondoa eneo salama la kupa hifadhi uongozi wake ambao unanufaika nalo ughaibuni ni muhimu sana kwa ajili ya kuishinda. Viongozi wa Hamas miongoni mwao walikuwa wakiishi huko Qatar, lakini pia walikuwepo kwa ajili tu ya kulinda usalama wao. Lakini wakati huu Qatar inafuata sera za Kimarekani, hasa sera za mambo ya nje, kuhakikisha viongozi ambao wanaonekana kama vile wanavyoitwa magaidi kutokubalika katika maeneo hayo. Uhusiano wa Hamas na Qatar ni kama vile unaenda kumalizika kabisa. Ni wakati ambapo Qatar miongoni mwa mataifa ya Kiislamu ambayo moja kati ya sera muhimu katika mataifa ya Kiislamu yalikubaliana kuhakikisha wanailinda Hamas katika ukanda wa Gaza, wanaisaidia hasa katika mapambano dhidi ya Israel. Lakini wakati huu imeshikwa na Marekani kiasi kwamba inashindwa kuwa na maamuzi binafsi na inashindwa kutekeleza maamuzi ya pamoja ya vikao vya nchi za Kiislamu ambazo zilikubaliana kuhakikisha wanailinda Palestina hasa katika ukanda wa Gaza, lakini pia wanailinda Hamas kutokana na namna ambavyo inashambuliwa na wanajeshi wa Israel. Israel ilisema kwamba wakati huu itahakikisha inaondoa wapiganaji wote katika maeneo ya ukanda wa Gaza, lakini na Mashariki ya Kati kote. Sera hii inaendana na sera ya Kimarekani ya kuhakikisha inaondoa ugaidi duniani, na moja kati ya magaidi ambao wanawaona ni pamoja na Hamas. Hivyo Marekani imeona njia pekee ni kuweka vikwazo kwa Qatar ili tu ihakikishe inawaondoa viongozi hao wa Hamas katika taifa hilo. Mtazamaji wa The World News, hayo ndio tuliokuwa nao kwa wakati huu. Una nafasi ya kulike, kucomment na kusubscribe channel yetu hii. Mimi ni Adamu Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote.